Kwa upande wangu kuhusu mwamba wa Lusaka, sio ambao ni Clatous Chota Chama, mimi nilikuwa naona japo yani sababu haziweki wazi, sio ambazo zinamfanya Chama tunasikia mara hili mara lile, lakini tukija kwenye tuachane na hayo mambo, sio tuje kwenye kazi ambayo anaifanya sasa hivi Chama. Chama ni mchezaji mzuri, ndio sikatai, amefanya mengi makubwa ambayo yametufanya leo tuko pale, sio? Lakini nilikuwa najaribu kufuatilia currently la performance zake ambazo amefanya, game zake ambazo amepiga mpaka sasa hivi, zipo ambazo ameanza na zipo ambazo anaanzia bench. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukiangalia wewe kama mshabiki wa timu ambao unaipenda, ambao unaishabikia, kwa sasa hivi jamaa yupo kwenye fomu kabisa, unaona? Mchezaji kama yule sio mgeni, sio? Unaweza ukasema labda umpe game ngapi ili aperform, unaona? Ni mechi tu zinajieleza zenyewe. Jamaa ni ameshuka kiwango. Nilikuwa naona yani kama inawezekana apatikane mbadala wa Chama. Yani simpondi kama mchezaji mbaya, apatikane mbadala wa Chama. Akikosekana Chama anakuwepo nani? Unaona? Apatikane mbadala. Yani kama inawezekanika kabisa, tukipata watu wawili au mmoja ambao ni fresh kabisa, hautasikia minong'ono kuhusu Chama. Unaona? Sasa hivi unasikia minong'ono mara Chama aondoke mara nini, kwa sababu hatuna mtu ambaye ni mbadala. Hata jamaa yupo kwenye fomu, tunaendelea kulia na kivuli chake. Ushaona? Tunaendelea kulia na kivuli cha mshikaji kwa sababu kafanya vitu vingi huko nyuma. Yaani kama inawezekanika apatikane mtu mwingine. Unaona? Kama mtu anataka kutafuta changamoto nyingine aachiliwe. Mimi ni mtu ambao naamini sana kwenye mabadiliko. Yaani inaitwa transformation, sio? Naamini kwenye mabadiliko. Kama kwa mfano wewe bro, ukiwa na ofisi, sio? Ukiwa na ofisi yako umedumu sana na mtu na mfanyakazi wako, usisite kufanya mabadiliko kwa kuhofia mfanyakazi wako hata kufikisha sehemu fulani. Pia mimi naaminiki kwenye mikakati. Unaona? Mikakati ndio inakufikisha pale ambako unastahili. Unaweza ukawa na ofisi nzuri, una wafanyakazi wazuri, lakini unahitaji kitu kidogo tu kikubadilishe kukufikie kule mbele. Sisi tumefika sana robo fainali nyingi za maklabu bingwa, lakini hapa tulipofikia katufikisha ndio yeye, lakini tunahitaji watu wa nusu fainali, sio watu wa nusu fainali wanahitajika. Sasa kama watu wa nusu fainali, Chama katufikisha robo fainali, ina maana tunahitaji mtu sio kaliba ya Chama, ni mtu ambaye yupo juu ya Chama.
Nilichokuelewa ni kwamba mpaka sasa Chama ameshindwa kuifikisha Simba hatua ya nusu fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ni sawa?
Siwezi kumpa mzigo wa moja kwa moja, ila anahitaji watu ambao wapo juu yake watufikishe nchi ya ahadi ambayo sisi tunaililia, sio? Katufanyia vitu vingi, ila tunahitaji watu ambao wanaweza wakatufikisha pale ambako tunapahitaji. Narudia tena, hata mpishi anayepika unaoona huko, wapishi wanaopika kule wanaanzia jikoni, ambao wanasema ndio uongozi, sio? Unaweza ukasema huyu mama bwana da anapika chakula kizuri sana. Unaona, hujajua maandalizi yake yamefanyikaje. Ndio kama sisi uongozi unatakiwa ukae uwe smart. Huwezi kumpa mchezaji mzigo moja kwa moja. Oh bwana, ngoja huyu mchezaji sijui nini. Unaona? Lazima watu wawe smart kutoka ndani. Afu baadaye nyie mkishakuwa smart tunakuja kuwalaumu hawa watu huku nje akina Chama nani nani na nani, unaona? Ndo ni rahisi kupata mbadala, yani hata ukifanya mbadala wa mchezaji kumtoa mchezaji mwingine ni rahisi sana. Unaona? Kwa sasa hivi kama nataka changamoto nyingine aondoke. Unaona? Na wachezaji wengi wanapita kwenye klabu hizi ambazo tunazijua, wachezaji wazuri tu. Na yeye ni mchezaji mzuri. Kama anahitaji changamoto nyingine aondoke. Wachezaji wapo, unaona, bado wanazidi kuzaliwa. Watu wakali kama Chama wapo. Ukikaa karibu, ukienda sokoni unampata Chama mwingine fresh tu. Unaona? Yaani watu tu wasitembelee kwenye kivuli chake, yani wasio wanyonge. Unaona? Usimlilie sana mtu bro, sio? Mikakati yako ndio inakufikisha pale unakopahitaji.
Simba msimu huu mashindano ya klabu bingwa amekuwa anasuasua sana kwa mwenendo wake, ameanza kutoa sare, amepoteza, na Bado kuna baadhi ya mechi inaonekana ni mechi muhimu sana mbeleni kama mechi mbili ya ASEC na Jwaneng Galaxy ili aweze kufika hatua ya robo fainali. Unaamini sasa kwa mwendelezo wa Chama na timu yake kwa ujumla, Simba inaweza kufika hatua ya robo fainali au inaweza isifike? Wabadilishe hapa hapa kwa sababu dirisha la usajili limefunguliwa ili Simba iweze kufika hatua ya robo fainali kama ilivyozoea.
Tukisema moja kwa moja kwamba performance ya mchezaji mmoja mmoja mpaka tufike pale yani tufike pale ambako sisi ndo tunapahitaji, naona inahitaji sana sisi kama sisi wenyewe kwanza, unaona watu wapeane sana mioyo, unaona hatuna timu ya nusu fainali, yani kiukweli hatuna timu ya nusu fainali, ila inahitajika sana hawa wachezaji, japo wamekuja Benchika wanamuita kuna jina wanamuita Benchika, ni kocha mzuri sana, amekuja pale, unaona kitactical ni kocha mkubwa sana, amebadilisha vitu vingi pale, wachezaji walikuwa wajitumi, unaona kina watu wanazunguka wanakimbia sana kiwanjani, ndio kitu ambacho kinahitajika. Pia kama kuna mbadala wa Chama ambao umeonekana sokoni, uletwe kabisa. Mimi siwezi nikasita. Unaona, Chama ni mchezaji mzuri, hata atakapoenda, yani kama atapata timu nzuri, mimi nitakuwa shabiki yake. Yani lakini nahitaji mbadala wa nani? Wa Chama. Wachezaji wengi, yani kama uwezekano upo, watu wabadilishwe, unaona? Watu wasiangalie huyu nani, huyu nani. Yani kama unahitaji mabadiliko, unabidi ujitoe, unaona? Usiogope. Fanya mabadiliko afu jipe muda. Unaona? Hamna kitu ambacho kinakuja hivi kwa kusujudu kitu kimoja. Unaona? Chama mchezaji mzuri. Kama inatokea, nilisema kutangulia, kama inatokea kufanya changes, fanya. Usiendelee kulia kila siku na hicho kitu kimoja. Oh, tukifanya hivi itakuwaje? Useme itakuwaje? Fanya afu jipe matumaini uone itakuwaje. Unaona? Simba ni timu nzuri, ila kuna sehemu bado ina sheki. Wachezaji sio wale. Kama game ya juzi uliiona ile na KMC, game tumeichukua fresh, unaona? Tumeichukua game fresh kabisa. Lakini cha kushangaza matokeo ubao unasoma 2-2, sio? Watu wanasema oh, angekuwepo Chama pale maybe magoli yangekuwepo mengi. Nafasi zimetengenezwa ngapi pale? Nafasi kama 5 za wazi, sio? Na ukiangalia achana na ana assist ngapi Mwamba mpaka sasa hivi? Japo watu ndio wanaweza nafasi hazitumiki, ana assist ngapi? Performance yake. Haya sasa, nenda kwenye wachezaji hawana mchango, lakini unaona akina Kibu Dennis yuko pale, watu wanasema ana nguvu lakini hana maarifa, lakini ndo mchezaji ambao ni muhimili kwenye mpira wa sasa hivi. Pressing watu, yani watu wanahitaji kukabia juu, kukimbia sana uwanjani ni kitu ambacho Chama hana, lakini ukija kwenye tactical maybe anaweza akakupatia kitu kizuri.
Simba inahitaji nafasi gani ili iweze kuboresha, yani kuanzia namba 1 mpaka 11, Simba afanye maboresho sehemu gani ili iwe bora zaidi?
Kwa haraka haraka pale ukija pale nyuma tuko fresh, goalkeeper tuko fresh, ila kwenye hizi fullback tuna wachezaji wazuri, unaona, lakini wale wachezaji sio wabaya, wanacheza sana currently, wanakuwa wanachoka. Kuna washikaji huko akina Duchu, akina Israel, wanahitaji wafanyiwe pia, wawe wanapewa time ya kucheza kila siku. Hata kina Zico na Kapombe walitokea kule. Kwa hiyo mpe mtu time ili akupe unachokistahili, sio? Pale katikati hatuna defensive ile midfielder ile. Unaona, kiungo mkabaji hatuna. Sometimes tuna rotate na kina Mzamiru na Ngoma ambao pase sio viungo wakabaji. Wale washikaji wana, yani ni kuwafungulia minyororo, watembee juu. Unaona, watembee juu. Wale ndo wanakufanyia kazi chafu wanaita, unaona? Sio kazi chafu, yani wale wanaharibu mipango. Defensive ile kiungo mkabaji hatuna. Unaona, kuna viungo wapo akina Bajana. Yule Bajana mwanangu mimi yule namtamani kinoma yule. Yaani Bajana akikaa pale, sielewi bro. Bajana akikaa pale afu unamwachia Ngoma anazurura au na Mzamiru pale juu au na Kanuti. Balaa. Kuna wachezaji wapo wazuri sana, unaona? Sasa wale ukiwapa kiungo mkabaji Anakaa pale, analeta balance ya timu. Pia mawinga, kiukweli mawinga hatuna. Mawinga tuna wawili tu. Tuna mawinga wengi lakini ni wawili tu ambao unaweza kuwatumia hata dakika 20, dakika 70. Akina Onana yupo na Kibu, sio? Haya, niambie winga gani ambao unamuingiza pembeni? Miquissone yupo, sio? Miquissone ni winga, si ndio? Yeah, ni kiungo, anaweza kacheza kote kote, kiungo mshambuliaji na pembeni anatokea. Lakini atakupa nini? Mchizi hana kiwango kibaya, ila confidence kapoteza kabisa. Baada ya kurudi, ni mchezaji mzuri, anahitaji muda wa kucheza. Ukiendelea kumweka benchi unampoteza zaidi. Unaona? Siamini kama mchezaji ana gain chochote kwenye benchi. Mpe time, mpe acheze, uone atakupatia nini. Pale mbele striking force pale hatuna. Yupo Jean Baleke hapo, Otosi. Unaona kabisa nafasi zinatengenezwa kibao, nafasi tano anatumia moja. Unahitaji nini? Unaona? Unaambiwa safu ya ulinzi inakupatia makombe, ila ya mbele safu ya mastrika wanakupatia ushindi kwenye game, sio? Unahitaji nini kama una mashambuliaji kama wale? Unaona? Kama yani huwezi pata matokeo. Unaona? Issue ni ngumu sana. Unaona? Wapate pale kiungo, wapate nanili mshambuliaji mzuri tu ambaye nafasi kitengeneza awe ni muuaji kabisa. Kila sio apatikane mtu kama yule ambaye ni mkatili mbele ya goli. Hatuna. Wapo wanafanya rotation akina John Bocco, akina Moses Phiri, unaona kazi yao, sio? Lakini sio wachezaji ambao wanapatikana sana, wana dakika nyingi uwanjani. Wachezaji kuingia na kutoka kumekuwa kwingi, unaona? Kwa striker wanatakiwa mmoja tu, yaani wasitake mambo mengi, striker moja, kiungo pale, kiungo watakiwa waje wawili, mshambuliaji na mkabaji. Mawinga walete mmoja tu, yaani wasifanye mambo mengi, mawinga mmoja, timu itakamilika. Pia timu inahitaji sana morali.